Tutete, njoo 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 njoo, mwanamke njoo. Hivi sijui na nyinyi mshie kuona kuna hawa watu kwenye ndoa za watu wanajifanyaga kama wao ni Mungu watu yani. Yaani wanahisi kwamba Mungu kila anachokifanya Mungu anakosea. Kuna hawa wanajiita mawifi na sometimes kuna baadhi ya mama wakwe ambao hawajitambui. Uko zako kwenye ndoa, una furaha, uko na mume wako, mnacheka, mnakula, wataanza kusema hauzai. Hivi kuna mtu ambaye hapendi kuitwa mama? Kuna mtu ambaye hapendi kunyonyesha? Kuna mtu ni nani huyo? Hivi tujaribu kujiuliza kwanza. So inapofikia stage Mungu bado hajakubariki kushika mtoto, wao wanakuwa vimbelembele yani. Kila mtu Mungu anampa kwa wakati wake. Kama wewe ni mzima, rafiki yangu, ni mzima, hauna shida yoyote, umefanya vipimo, umeambiwa kwamba hauna shida, kuwa na subra. Mungu atakujibu kwa wakati wako. Labda tu kwa wale watu ambao wanawake ambao wanajiona umeambiwa kwamba mimi una fibroid, una cyst, una PID, una hormonal imbalance, hao ndio nataka niongee nao leo. Ipo namna ambavyo unaweza kuona matatizo yako na